Unajua bado lile sakata la Doris ambaye alikuwa ni meneja wa Zuchu bado limeendelea pia kuendelea kukiki na kuteka vichwa vya habari, wakati pia watu wengi sana pia wakihusisha meneja yule, yani Doris ambaye ni meneja wa Zuchu, alikuwa meneja wa Zuchu. Wengi sana wakihusisha kwamba amewahi kutoka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz ama alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba huenda Diamond alikuwa na date naye na ndo ikapelekea mpaka Zuchu aamue kumpiga chini na kuamua kumfuta kazi kabisa pia ya umeneja. Lakini utakumbuka kwamba Doris ni rafiki sana wa Zuchu ambaye wamesema wote, wamecheza wote, so ni marafiki ambao wameshibana sana. Sasa ukiangalia baadhi ya comments za watu ambazo wamekuwa wakiziongea na kuzizungumzia sana, wengi wanahusisha pia Doris kudate na Diamond, na ndio maana pia imekuwa ni sababu ya Doris yes kufukuzwa pale kwenye lebo kwenye management ya Zuchu, ambapo ndiye alikuwa ni meneja halisi kabisa pia wa Zuchu. Unajua kwa nini watu wengi wanahusisha pia na wengi wanasema kwa nini wanamhusisha sana Diamond, huenda kwamba amedate naye, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu anaonekana pia ni mtu wa hivi vijitabia kudate na watu mbalimbali pia hasa ambao ni marafiki wa karibu kabisa pia na mpenzi wake. Utakumbuka hata Paula amewahi kuwa rafiki wa karibu kabisa na Zuchu, na wengi pia wakasema kwamba kuna kipindi Diamond alikuwa anazunguka nyuma kwa nyuma anaenda kudate na Paula, na baada ya Zuchu kuligundua hilo akaamua kumpunguza. Utakumbuka pia Zuchu ni moja kati ya mtu ambaye akisikia boyfriend wake ana date na mtu fulani, yeye ndiye ambaye pia anakwenda kujipunguza na anadili na huyo mtu kwa ajili ya kumpunguza na kuachana naye, sio kama anadili na boyfriend wake kama ambavyo wengine huwa wanafanya. Sasa hii pia imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea mpaka watu waendelee kuongea sana na kuligusia hili suala kwamba wakilihusisha kama Diamond lazima tu amedate na huyu ambaye alikuwa meneja wa Zuchu, na ndio maana pia Zuchu akaamua kupiga chini ama kumpiga chini huyo ambaye ni meneja wake. Ukiangalia hata pia the way ambavyo watu wanazungumza kwenye comments hapa, nitakupitisha kwenye baadhi ya comments ambazo watu wanaongelea juu ya swala hilo hapo la meneja wa Zuchu ambaye pia sasa hivi ameacha kazi na anafanya mambo yake mengine, japo pia haijawekwa sababu mpaka leo, ila tu ni vile ambavyo watu wanaendelea kuguess na vile ambavyo watu wameendelea pia kuhisi kwamba huenda Diamond atakuwa pia ni moja kati ya mtu ambaye amepita naye, na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo wengi sana wanaiongea. Kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Jonas Elikunda, yeye amezungumza hivi, atakuwa akaliwa na Diamond huyo, maana maona kwa yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Fideleki Hezi, yeye ameandika Doris itakuwa akaliwa na Diamond, alafu akaweka na emoji ya kucheka, umeona. Alafu pia nimeona hata huyu hapa mwingine anaitwa ni Hadi Babes ameandika labda Diamond kashafanya ya kwake. Alafu pia nimeona Shade Hashim yeye ameandika we zombi we kashafanya ya kwake pia. Kwa hiyo bado watu wameendelea kutilia mkazo kwamba Diamond huenda amedate na huyu ambaye alikuwa ni meneja wa Zuchu, na ndiyo sababu ambayo imepelekea mpaka Zuchu kuamua kumsimamisha kazi, licha kwamba pia ni rafiki yake wa muda mrefu ambaye wameshibana kitambo kirefu sana kwenye masuala ya music. So hii imekuwa ni sababu ambayo pia imepelekea yeye kuamua kutemana naye, kwa sababu pia Diamond kwa sababu pia Zuchu amekuwa na wivu sana na Diamond na watu hawana imani kabisa pia na Diamond kutokana pia na hicho ambacho pia wao wanakiongelea na kutokana pia na hilo ambalo wao wanalizungumza juu ya swala hilo hapo pia la Zuchu kumfutisha kazi huyo meneja wake. Kwa mfano kama pia kuna mwingine ambaye hapa ndo amekuja kuamini kwamba kama kweli alimfukuza, kwamba kumbe kweli kamtimua kazi. Hivyo ndivyo pia na yeye ambavyo ameandika hivyo na kama vile ameshtuka. Lakini pia Lakini pia kuna mwingine pia ameandika hapa kwamba alafu meneja wake ni mzuri kumzidi yeye. Umeona eh? Yaani meneja wake ni mzuri kuzidi yeye. Umeona eh? So ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamevizungumza na watu hawana imani kabisa na Diamond kwamba lazima tu Diamond alifanya ya kwake na akapita naye. Kwa nini wanamhusisha Diamond pia na kupita na huyu meneja wa Zuchu? Ni kwa sababu tu ya ule ukaribu ambao pia wamewahi kuwa nao, lakini pia utakumbuka hata Zuchu na yeye amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye akimuona mwanamke yeyote akiwa karibu na Diamond lazima pia ale naye wenge. Hapo nimekukumbusha pia jambo ambalo Zuchu alikuwa na urafiki wa karibu kabisa pia na Paula kipindi cha nyuma, lakini pia baada ya kusemekana kwamba Simba la Masimba Dangote anapita na Paula, Zuchu urafiki wa yeye na Paula ukawa umekwisha ghafla. Maana inasemekana kwamba kipindi cha nyuma Diamond alianza kumfuatilia Paula, na kama alianza kumfuatilia Paula kulikuwa na asilimia chache sana za kwamba amemkosa, lazima tu alikuwa amemuotea. Kwa baada ya hayo yote pia kutokea, ikabidi Zuchu ampunguze Paula, akaachana na ule ushosti ambao alikuwa nao. Lakini pia hata Aaliyah baada tu ya zile story kuanza kuibuka na kuibuliwa kwamba Aaliyah ana date na Diamond, zilivyoanza kuspread, Zuchu rafiki wake kwa Aaliyah ukawa pia umekwisha kabisa, akawa pia naye amempunguza Aaliyah. Kwa mambo zikawa hivyo na mambo pia zimeendelea kutrend zaidi, watu wakimhusisha Simba la Masimba kutokana pia na the way ambavyo Simba amezoea mzee wa Totos, kama ambavyo pia watu mjini wanamuita kwamba yeye Simba akiona pia tu nyama lazima apite nayo, yani hawezi kuiacha na akakaa kinyonge, na hawezi kukubali kukaa kinyonge kutokana pia na vile ambavyo pia amezoea. Sasa katika mazingira haya wanabaki kujiuliza kwamba je, Zuchu ataweza kumchunga Diamond kila anakopita ama kila anachokifanya itawezekana? Ataweza kumchunga Simba la Masimba? Umeona, ni moja kati ya jambo ambalo pia inaweza kuwa ni ngumu sana kwake kwa sababu ya hicho ambacho pia wengi wanakizungumza na hilo ambalo pia wengi wanalizungumzia, yani watu kukosa imani kabisa na Diamond kwamba mpaka meneja wa Zuchu amevachishwa kazi, lazima yeye ndiye sababu, na kama hakuna sababu ambayo imewekwa wazi mpaka sasa hivi, kama hakuna sababu ambayo wameitambulisha wao, ni Zuchu pamoja na meneja wake, hakuna ambaye amezungumza na kusimama pia akaongea kwamba nimeamua kuachana na kazi kwa sababu hii na hii, hii na hii, japo tunaamini kuna siku itatokea mmoja wao atazungumza the reason is what. Maana sisi pia tunahitaji tufahamu na tunahitaji tujue pia sababu ni zipi hasa mpaka imekuwa ghafla kiasi hicho meneja ameacha kazi na mambo mengine kama hizo hapo. Sema unafuatilia, hii hapa ni Marjo Media na sisi hatutoacha kukupa update kila tutakapokuwa tunatakiwa kukupatia, basi utakuwa unapata update mbalimbali. Make sure una subscribe your YouTube channel. Mimi naitwa Mshomari Mtoto.